Sehemu nyingi ambazo tumekwenda na tumeona watu wengi wanaojishirikisha katika uchimbaji wa madini, hasa wachimbaji wadogo, kuna changamoto nyingi sana wanakutana nazo, ambayo nitalielezea na kina mama nini kinachowakuta. Cha kwanza, wengi wanachimba bila taarifa za kijiolojia, yani hawana geological information, wanachimba kwa kubahatisha, na hasa kwenye madini ya dhahabu. Mtu anakuwa anakwenda sehemu, wanaambiana tu kwamba hapa kuna madini na wanasadikishana kwamba hapa kuna madini. Mtu anaenda anauza hata nyumba yake, anauza ng'ombe wake, anauza shamba lake, anakuja kuwekeza. Wanachimba, wanatafuta mwamba wa dhahabu, wanaweza wakamaliza hata mwezi mzima. Wakienda huko hawakuti chochote, wanapata hasara. Wengine kwa kweli wamepata masaibu makubwa sana, kwa sababu familia zao zimekuwa maskini, kwa sababu walikuwa wanakwenda kuwekeza mahala ambapo hakuna litani. Sasa hili ni tatizo moja ambalo tumeshalitafutia ufumbuzi sisi kupitia shirika letu la madini STAMICO. Sasa hivi tunawasaidia wachimbaji wadogo kuwafanyia tafiti, na hata ukija katika kitengo chetu cha Geological Survey of Tanzania, yani GST, tunatoa huduma kwa wachimbaji wadogo. Una eneo lako umeona lina madini, lina viashiria vya madini, njoo tutakupa wataalamu, utalipa fee kidogo, watakwenda kukufanyia utafiti. Hii kuepusha watu kuchimba kwa kubahatisha. Sasa katika kuchimba kwa kubahatisha, imani ya kichawi huwa iko mbele sana. Wengine unakuta anakwenda wanaambizana, ili tuweze kupata tuchinje mbuzi mweusi, tuchinje kondoo mweusi. Wengine wanapeana na masharti, asisogee mwanamke hapa, kwa sababu mwanamke akisogea hapa anatuletea balaa la uchimbaji. Hapo ndipo vita vilivyoanza. Na ndipo maana huyu mama mmoja anayeitwa Pili Hussein, yeye aliamua kujifanya mwanaume ili kuweza kujibadilisha, kujionyesha yeye ni mwanaume na kujiingiza kwenye kazi ya uchimbaji, na wakaona ni mwenzao. Kwa hiyo hawakuwa na problem naye na aliweza kufanikiwa kwa sababu alikwenda kwa malengo. Sasa sisi kwa sababu sasa hivi tunawaelimisha wachimbaji, tunawapa elimu ya kufanya utafiti, elimu ya uchenjuaji, elimu ya kufanya ya ujasiriamali vile vile tunawapa. Kwa sababu hata wachimbaji behavior zao ilikuwa wakishachimba wakapata dhahabu wakauza, utawakuta mtu kashinda baa, ameongeza wanawake wamekuwa wanne, anatumia fedha yote zinaisha, anarudi kwenye uchimbaji. Kwa sasa hivi tumeamua tunawapa elimu ya entrepreneurship, kwa maana ya kwamba zile wanazozipata zile fedha katika uchimbaji mdogo, waangalie namna ya kuendeleza zile fedha kwa maana ya kuzalisha na waweze kujiondoa katika wimbi la umaskini. Kwa hiyo ni imani tunaifanyia kazi, na sasa hivi uelewa umeanza kuongezeka. Kwa wachimbaji wakubwa hawakuwa na shida, isipokuwa na kwenyewe wachimbaji wanawake walikuwa ni wachache. Ukiuliza wanakuambia hizi ni kazi za shuba. Wakati mwingine mtu unakwenda underground na mitambo mikubwa kwenda kuchimba, wakina mama wengi ilikuwa inawashinda. Lakini sasa hivi uelewa umeongezeka, na hiyo kwa kweli tunakwenda kuiondoa, na wachimbaji sasa wanapata uelewa. Tunawafanyia tafiti, tunafanya resource estimations, wanaangalia mwenendo ile miamba imekwendaje. Kwa ile swala la imani za ushirikina inakuwa haipo. Zamani mtu akienda pale anachimba chini, akifika mita 10 anatema mate kwenye kiganja, afa anapiga pap, akiona mate yameelekea hivi anasema mwamba umeenda huku, anaanza kuchimba kwenda kule, anapishana. Kwa haya tunakwenda kuyafanya, na kwa maeneo tunatoa elimu hiyo itakwenda kuwasaidia na wakina mama wataendelea na kazi zao za uchimbaji. Na niwashukuru sana TAWOMA, Tanzania Women Mine Association, wanafanya kazi nzuri sana. Mpo? Wanafanya kazi nzuri za uongezaji wa thamani, wanafanya kazi nzuri za kutaka kufanya mambo ya uchimbaji. Mama yangu yuko pale, mama nani yuko vizuri, rais wa TAWOMA namuona hapa. Hongereni sana. Hawa ndio wanaotoa elimu kwa wanawake wenzao kuhakikisha wanafanya kazi kama wanaume wanavyofanya. Mheshimiwa Bahati ameongea kutoka Geita, ndugu yangu hapo, kwamba leseni tunazitoa na tunatoa leseni wakati mwingine kuna makazi ya watu. Ni kweli kabisa, na migogoro hii ni mingi sana. Mheshimiwa Dr. Kafumu hapa alikuwa kamishna madini, alikuwa kama hakimu miaka ya nyuma, alikuwa kila siku anasuluhisha kesi. Ni kweli kabisa, ardhi inamilikiwa kwa sheria mbili tofauti. Kuna sheria ya juu kwa maana ya umiliki wa juu tunaita surface right, na hii sheria iko chini ya Wizara ya Ardhi. Sheria hii inampa mtu amiliki ardhi ya juu, unapewa miaka 33, unaweza ukapewa miaka 60, 99, whatever itakavyokuwa. Pale juu unapomiliki unaweza ukawa wewe ni mkulima, unaweza ukawa umejenga nyumba, unaweza ukawa umejenga kanisa, unaweza mkawa umejenga shule, unaweza mkafanya chochote.
Mkaendelea na shughuli zenu, haina shida. Lakini sisi watu wa Wizara ya Madini tuna right yetu nyingine na sheria ya madini. Tunatoa haki ya mtu kuchimba, tunaita mining right, na ziko za aina nyingi. Kuna primary mine license kwa wachimbaji wadogo na ni Watanzania tu. Kuna mining right kwa ajili ya wachimbaji wa kati, kuna special mining license kwa ajili ya wachimbaji wakubwa, lakini kuna leseni za utafiti kwa maana ya prospecting license. Hizi tunazitoa sisi. Kwa hiyo sisi tunatoa right ya chini ya kuchimba na kufanya utafiti, Mheshimiwa Lukuvi anatoa right ya juu ya kumiliki. Sasa sisi mtu akija kupitia mtandao wetu wa Pote Cadastre au akaomba maombi ya uchimbaji au kufanya utafiti, tunakwenda kwenye mtandao wetu. Tukikuta lile eneo halina mtu aliyepewa mwenye mining right au prospecting right, tunakupa wewe uliyeomba kupitia coordinates zilizotuletea. Tukikugrant unakwenda kule site. Sasa kama tumekupa ya kuchimba, utawakuta wenye ardhi ya juu ambao ni surface right owners. Wale inabidi wewe ukae nao wakupe consent ya kuchimba pale. Wasipokupa kakuwekea ngumu, utafute namna ya wewe kurahisishia. Wakiwa wagumu sana, kuna sheria ya kufanya evaluation na muda fulani unatakiwa uwalipe. Wasipolipa evaluation hiyo ina expire. Iki expire inabidi ufanye re-evaluation ili kusudi uweze kuwaondoa, uwapatie eneo lingine, uwalipe na ikiwezekana upe na makazi bora zaidi, tena zaidi ya kule walikokuwa naishi mwanzo. Hii imetokea. Sasa hizi rights mtu anapopewa ya kuchimba akamkuta mtu ana shamba lake na nyumba yake na akajua wewe unataka kuja kuchimba dhahabu, na yeye anageuka anataka awe mchimbaji, anasema na mimi namiliki hapa kwa sababu huku chini kuna dhahabu. Naomba niwaeleze, ukipewa surface mining right haimaanishi kilichopo chini ni haki yako, ni haki ya serikali, na sisi tutampa mtu mwingine achimbe kwa niaba ya serikali, na ukishachimba utalipa kodi kwa serikali. Kwa hiyo hizi ni migogoro ambayo ni ya uelewa, ambao sasa hivi wachimbaji tunawaelewesha wawe na very good approach wanapokwenda kutaka kuanzisha miradi ya uchimbaji. Muwaeleweshe wenye kijiji, muwaeleweshe wale land owners kwamba sisi tunakuja na kwa mujibu wa sheria, na ikiwezekana sisi tuwasaidie ili waweze kwenda kuwekeza. Na kuna maeneo mengine wamewekeza vizuri, watu wamehama. North Mara walikuwa na migogoro, tunakwenda kurekebisha. GGM ana leseni na anamiliki heka 200, 256,000 kama sikosei, na anaoitumia kwa ajili ya uchimbaji ni eneo dogo. Wale wengine ambao wako juu ya hiyo leseni yake amewazuia kuendeleza maeneo, ameshindwa kwa compensate, lakini bado amewazuia. Bado tuna debate, tuangalie kama wewe unamiliki eneo kubwa la kuchimba, usimzuie mwenye surface right kuendelea na shughuli zake. Unamfanya mtu asiendeleze nyumba yake eti kwa sababu una leseni ya uchimbaji. Tunaangalia namna bora ya kuharmonize hizi sheria mbili na kusudi hao watu wasiweze kuendelea kuwa na magomvi na kuendelea kugombana.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824 na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.